Unajua wewe ndio gaidi peke yake una
Gaidi nini bro? Gaidi nini? Nishakwambia usiniite gaidi bro. Story ya ugaidi nishakwambia nilichorea. Unasikia bro? So mimi si gaidi. Ozi, hebu step, hebu muoke.
Iza man.
Iza man.
Sis.
Sultan, mimi niliuliwa na Beast na nakuomba uachane na huyo Beast juu atakuua vile aliniua. Instead, tafuta savior umprotect.
Sis. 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 Umeenda wapi? Sis. Oh my. Sis.
Kim.
Bro, brother, ai, nahitaji usaidizi wako.
Wageni walipotoka walisema wametoka, lakini wanaporudi hawasemi kuwa wanarudi. Ulisema kuwa umetoka hapa na utairudi. Nini imekuleta hapa ama nini kimekuleta hapa? Kwa sababu nikikumbuka, you said hauhitaji advice wala hauhitaji mtu wa kukutunza, pia hauhitaji mtu wa kukuelekeza kenye unafanya na kenye hufai kufanya. Nini kimekuleta hapa Kim?
Bro, nahitaji usaidizi wako. Niko kwa shida, nateseka.
Kim, ulipenda pesa sana. You even disowned your own family. Ukatoka hapo ukasema hutairudi huku. Nini kimekurudisha?
Mi sikuwa disown. Plus, hapa hakuna kitu. Sasa nilikuwa nataka nipende nini? There's nothing in this home. Bro, mimi nateseka, nisaidie.
Kiza nikwambie kitu moja.
Bro, mimi nateseka.
Kim,
Nisaidie.
utateseka tena utateseka hadi ule wakati utagundua kuwa pesa sio kila kitu.
Bro, unanilaani. You're cursing me. Unanicursed.
I'm telling you the fact. Ulipenda pesa.
Bro, hata watu wanasema mimi nilie kwenye Range Rover. Siwezi cheka kwa baiskeli. It's not even a laugh. Bro, I need money.
Unaona? Sikiza Kim nikwambie. Hiyo baiskeli unasema tutacheka juu yake, hata hapa ndani hatuna baiskeli. Na nikuchanue hivyo nikwambie hivi. Mali hutengenezwa na familia. Wakishirikiana mmoja kwa mwingine hadi wanatengeneza mali kwa familia inaitwa boma.
Sina maana nimerudi.
Uliamua kutoroka. Unarudi kufanya nini hapa? Unarudi kufanya nini hapa? I'm looking for my own money.
Nateseka.
Usianze kuniingilia. You said hatuna kakitu. Ukaenda. I hope umesipata mahali ulienda. Si umesipata? Enda huko ukacheke huko. Ama enda ukalie huko.
Bro, bro, usiniachanishe hivyo bro. Mimi nateseka, nisaidie.
Kiza nikwambie Kim. You being my sister doesn't mean that utakuja hapa unipange venye nafaa kukutreat ama unipange venye nafaa kufanya mimi.
So unataka niende,
Niko na mambo zangu. Na huko ndani niko na biashara zangu nafanya huko ndani.
unataka niende wapi?
Venye ulitoka ukaenda, tena hiyo hiyo njia ifuate urudi mahali umetoka.
Mimi siendi mahali. Unataka niende wapi?
Unaona venye ulienda for 5 good years not coming back home. Eh? Yaani hadi wazazi wote wanakufa hadi huwezi hudhuria mazishi. What kind of a sister are you? Wengine wakipewa masisters, mimi nilipewa ng'ombe tu. Sikiza nikwambie Kim. Hapa ndani hakuna usaidizi wowote ule nitakupea. Unaona hawa akina Tabi? Unaona ndio familia yako ya muhimu. Hadi huwezi kuja mazishi ya baba yako na mama yako waliokuzaa. Enda wakufanye familia na wakupea usaidizi wowote ule wenye unataka.
Umesikia Kim? Na fenye ulitoka hapo ukatoka ukaenda, pia hivyo hivyo toka na ukaende. Na fenye ulienda ukasahau, pia usahau venye ulisahau titi la mamako ukuja huku. Umesikia? Hacha hii nyumba ikae, hacha hii boma ikae, hacha hii mali ikae kama kichaka. Ni kama watu hawakuisaliwa huko.
Bro, nisaidie. Nisaidie. Mimi nitaenda wapi? Sina mahali pa kwenda. Bro.
Sikiza nikwambie.
You're my
Sikiza nikwambie Kim. A family without a daughter is like a liver without a source. You are our source, but you decided to walk away. Hivyo, our stream, our liver, it dried up. Never come back here. Unaona wale tabii uliona ndio familia yako, endo watafuta wakufunze umalaya. Umesikia?
Bro.
Unaona ule the interest, ule mzee unaona ako na mali na nyumba, endo ukamuone tena. Hao wazee wenye ulichukua huko, wenye wako ni retirement, wakukudanganya na mali, enda sasa wakuwe familia yako.
Bro.
Kim.
Nimechange.
Okay.
Ilikuwa kazi ya shetani. Ameenda, ametoka. Bro, nimechange.
Unaona hata mali shetani yako, hata shetani sasa anakuogopa na anakuchukia. Toka hapa, akufanyisha kazi.
Bro.
Enda.
Mimi nitaenda wapi?
Kwa shetani, enda.
Basi nipe fare ya kwenda huko. Bro. Bro.
Kim. Kim. Kim, sikiza nikwambie kitu hapa. Usinilazimishe nikufanyie kitu mbaya. Toka hapa. Toka hapa.
Ai. Ai. Ai.
No, dem. You know what to do. How much?
20K iko sawa.
I'll give you 30. What you get the job done.
Lazima.
And I want you to do a good job. I will pin you the location to the meeting point. And I want this to be a clean, 1 point, perfect job. You hear me?
Noted.
Okay. I want that bitch dead. And she will die.
Na wakati Yesu alipokuwa anatembea, alitembea akihubiri hapa na pale. Haleluya. Kaka, najua sikutambui wala sikujui, lakini leo nataka umpokee Yesu. Haleluya. Kwenye kitabu, haleluya, kitabu If stood upon 12 men, hiki ni kizungu, ni kigumu kidogo. Kama alisimama na disciples 12 akawahubiria na wakashika. Haleluya.
Ni hayo machache, naomba umeweza kuelewa. Acha niruhusu nikuombee. Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja mbele zako nikileta huyu kijana, maana najua utampokea na atatoa matunda ambayo yatafurahisha mchungaji. Haleluya! Wakati atatoa, angalie kitu kinono ambacho mchungaji anaweza kashiba. Haleluya! Kwa hayo machache naomba na kuamini. Haleluya! Naomba ile kitu kidogo uko nacho unaweza wekea mchungaji kwa mkono wa kulia. Haleluya! Naomba uniipe kitu kidogo.
Uda. Semaje mzee?
Niko best, ukoje?
Fiti.
Eh, niko best.
Buda, kwani ulikuwa serious? Haudai kazi?
Cheki buda. Mimi nishakuchapia ukweli. Na nishabonga na wewe si mara ya kwanza buda. Hii ni kitu nimekaa chini nikafikiria, sidai wera. Sidai kupiga mboka na wewe, sidai kupiga anything, any deal na wewe. So yani hii kazi ya ugaidi mimi sidai buda. Unacheki?
Vile tu kusema ukweli, naelewa situation yako. Uko broke man, uko broke. Eh? Uko broke. Twende tupige kazi ya mwisho. At least unaweza jifungulia business ukisema hutaki kazi tena. Eh? Twende tuipige tu. Si ngumu.
Mzee nishakwambia sidai mboka. Sidai hii mboka. Mimi nikushow niko na papers naweza jaribu hata kama sitapata job nitajaribu bro.
Papers wapi? Mzee si ndio huyu wewe umevaa Crocs. Eh? Twende tupige kazi ya mwisho tuomoke. At least ukienda kuomba na hizo papers kazi uko na suti. Uko nayo sahi? Eh. Alafu tufanye kazi ya mwisho.
Zae ni sitaki mboka. Unacheki? Na by the way ni mboka gani umekuja kuniringia ringia hapa hivi? Cause after all hakunanga kazi ya maana yenye wewe upanga.
Ni ya kuua mzee.
Sasa unacheki sasa ujinga wako. Unacheki upuzi yako, upumbavu tu. Unakuanga small minded msee. Si tukiamua kupiga hii mboka tulikuwa tunapiga mboka for survival buda. Hii mboka tulikuwa tunapiga hii mboka tupate kitu ya kusosi. Tulikuwa tunapiga hii mboka yani at least tuweze kulipa bills bro. Si mboka tulikuwa tunapiga mboka ya wizi tu, ya ukora ukora ndogo ndogo mzae.
Vile tunaongelelea pesa, hakuna stori za kazi, ni pesa, pesa.
Hatukuwa tunapiga mboka ya mzee ni pesa ngapi?
Ganji, nakwambia hata unaweza toka kama umenunua gari.
Buda, acha nikushow kitu moja eh. Sisi na mimi nishakwambia tu kweli. Tukianza hii mboka hatuko agree tunaenda kufanya mboka ya kufinish wasee. Hatuko agree tunaenda kufanya mboka ya kumanyuria wasee. Unacheki? So wewe kama umejiingiza kwa hizo mboka za kumanyuria wasee, wewe piga mboka bro. Lakini ujue kuna day manzi. Sawa? Wewe ng'ang'ana na hiyo mboka ya kumanyuria wasee, mimi sidai.
At least vile tungepanga plan. But umekataa. Usiye niuliza kuhusu malaya wako.
Umesema nini? Umesema nini Savage? Buda, nikwambie kitu moja. Sawa? Huwezi elewa.
Huyu dem ni true love. Nampenda na roho moja. Sasa unaongeongea ujinga hapa, ni juu huwezi elewa, hujai kuwa in love. Sawa?
Sasa mimi
Sasa wewe, yes, sasa wewe juu nimekataa kuunga mkono kufanya vitu mbaya kama kumanyuria wasee na kudedisha wasee, ndio unaona mbaya saa hizi. Ndio unaongelea mama zao kwangu vibaya. Bro, acha nikwambie ukweli. Mimi saa hii I'm a changed person. Nishakwambia mboka sidai. Na sidai kufanya ugaidi tena bro. So wewe juu umekuwa selfish sana, umekuwa greedy sana, umeenda to an extent unataka kuua msee upate do. E, fanya vitu unafanya. Mimi sijihusishi na wewe in any way.
hii ni kitu ingetusaidia mimi, wewe na umalaya wako.
Buda, yani bado
Time is bad. Mbona,
Babe,
why did you call me here? And please make it faster because the time is not on my side.
why did you lie to me? Why did you lie to me?
Lie to you about what?
You still have this car. And you still live in those houses, Interest. You lied to me.
Yeah, so?
Why?
Because.
You lied to me that the bank took everything from you. You lied to me that you are poor. You told me you had nothing.
Yeah, so?
What for?
So?
Why?
So, I can do whatever I want.
Why? I have news for you.
What news?
Well, they're good news, if you must know.
Spill the news.
They're good news, or maybe bad for you, I don't know.
You're wasting my time.
I'm pregnant. I'm pregnant, Interest. I'm pregnant for you.
You what?
I am pregnant. And it's for you, Interest.
It can't be. I haven't touched you in over a month.
I'm pregnant for you.
So?
What do you mean so? I am pregnant.
So?
And it's for you.
Can you believe this woman for a second? It is not my baby.
Of course it's your baby.
It can't be. You still rolling with that other kid. I don't even remember. The poor one.
Interest.
It's his. It's not mine.
I'm pregnant. It's our baby.
It can't.
I'm pregnant for you, baby.
You told me that it is over between us. So you can't be pregnant for me.
You're the only man I have been with. The interest, I'm pregnant for you.
Listen to me and listen to me well. I do not want anything to do with you or your supposed pregnancy. I practically went down on my knees asking you not to leave, but you still left.
It was a prank.
Listen to me, young lady. I am too old for games, and like I told you before, I have no time for your face and I don't want anything to do with you.
Kim!
Go to your very poor boyfriend. I never want to see your face again. And you left this in my house.
I'll come back for you.
Oh my God. He needs to abort it now. His phone is off. There's a witness. His phone is not going through. Where is he? Where could he be? Oh my God, there's a
Why are you following me? Huh?
Babe, nimekuja kwako, nimeacha kila kitu, nimeacha ugaidi, nimeacha kila kitu, nikuje tujenge familia. Wacha turudishe life yetu venye tulikuwa Kim. Huyo msema mzee anakutumia. Ni how long nimekwambia anakutumia? Me I know that guy, I know his history. Babe, achana huyu msee. Kim, mimi nimekuja kufanya kila kitu. Like hata ugaidi nimeacha. For your sake, for us. Juu mimi nataka tuishi life poa manzi. Acha kunitreat hivi baby girl surely. Acha kukua hivi manzi. Mimi I'm here for you. Like I'm even kneeling for you. Wewe si God lakini nakupigia magoti na si tuna propose na kupigia magoti kwa sababu nataka tukuje tujenge life yetu surely. Ni wewe ndio nakupenda, sijaipenda dem mwingine venye nakupenda. Hadi nimedrop kila kitu, hadi ugaidi, hadi kila kitu yenye mimi nafanyaga to make money just to be with you. Mimi nimekuja hapa hivi nimepiga magoti. Wewe si God lakini nakupigia magoti. Kwa nini nakupigia magoti? Juu nakupenda. Ule msana nakutumia. How long nimekwambia msana nakutumia seriously? Mimi nimekuja hadi nalia. Mimi kama mwanaume, mimi sijailia kwa life yangu, lakini nalia juu yako. Nalia juu mimi nakupenda, nalia juu niko hapa hivi nakutaka juu. Sijaipenda dem mwingine venye mimi nakupenda seriously Kim. Niko hapa hivi because nataka twende tujenge relationship yetu, twende tujenge love yetu, twende tujenge familia pamoja. Mimi nakupenda for real.
Familia ya nani? Are you okay? Nimekuonya, umesikia? Mi ukiniona hivi, piga kona. Sitaki kukuona, sitaki kukuona. Hizo nini unakuja hapa kuniambia? Yenye familia. Familia ya nani? Achana na mimi. Umesikia? Hmm? I told you, I'm not your type. I am not in your class. Pooh, nonsense.